Waziri wa mambo ya ndani wa Uturuki Ali Yerlikaya amesema mabaki ya ndege hiyo aina ya Falcon 50 yaligunduliwa na maafisa wa usalama katika wilaya ya Haimana karibu na mji mkuu Tripoli. Waziri Mkuu wa Libya Abdul Hamid Dbeibah kupitia mtandao wake wa Facebook ameelezea kusikitishwa na ajali hiyo iliyotokea Jumanne jioni. Kulingana na Waziri Yerlikaya, ndege hiyo iliondoka katika uwanja wa ndege wa Esenboga majira ya saa 11 na dakika 10 jioni kabla ya kupoteza mawasiliano dakika 42 baadaye. Mapema Jumanne, Luteni Jenerali Haddad alifanya mazungumzo na mwenzake Selcuk Bayraktaroglu pamoja na waziri wa ulinzi wa Uturuki Yasar Guler, na alikuwa akirejea jijini Tripoli kabla ya ajali hiyo. Waziri wa sheria wa Uturuki amesema tayari ofisi ya mwendesha mashtaka jijini Ankara imeanzisha uchunguzi kuhusu ajali hiyo.
Kwa watu wa kawaida.